The informal sector is ever growing in Kenya. Small-scale traders, craftsmen and entrepreneurs, also known as the juakali sector, operate by the roadside and sometimes with shelter or no shelter. The Juakali Makande Welfare Group is a Mombasa group based at Makande area that was formed after witnessing the expenses that come with offering a decent burial for one of their colleagues.
Na madhumuni ya mradi huo ni kuinua wale wanachama wanyonge, alafu na kusaidia wale ambao ni hawawezi kujikimu kimaisha. Alafu pia huo mradi tumeanzisha kwa ajili ya wale watu ambao ni wa kazi za chini sana, ili kuwainua katika maisha. Maana tumeanza na tumefungua, hata tuko na akaunti ya kusaidiana na kuinuana kimaisha. Na hiyo tunakutana mara mbili kwa mwezi. Mara mbili hiyo kwa mwezi tunatoa kila mtu shilingi 200 kwenda juu. Alafu tuko na miradi ambayo tumeweka mikakati tunafanya na tumeanza kutekeleza moja hadi nyingine.
Income by renting out plastic chairs at a fee of 10 shillings each that go into the group's account.
Na tangu tulipoanza kuna mambo ambayo tumefanya. Tuna viti ambavyo tunakodisha ambavyo ni vya welfare, Jua Kali Makande Welfare. Pia vinaingiza pesa kwa chama. Alafu pia kuna mambo mengine ambayo tunatarajia kuanza kama kuchukua pesa na kupatia wale wanachama wetu kama kwa mkopo, wanafanyia kazi alafu wanarudisha wakijiinua kimaisha. Alafu pia kuna vile tulikuwa tunaangalia hapo mbele, maana tunapokaa na maisha ya saa hii, kupitia hiyo serikali inainua zile vyama na vitu vidogo vidogo katika kaunti. Tunatarajia kuwa turegister na tuwe na kitu ambayo tunakuwa tunafanya katika kaunti ya Mombasa, ili watu wengine pia wafaidike katika kupitia hiyo Jua Kali Makande Welfare.
After being in existence for close to 2 years, the group so far has 80 members who pay 1,200 shillings registration fee.
Tunajiwekea akiba. Tunajiwekea akiba kwa ya dharura. Mtu mwingine anaweza kuwa amelazwa hospitalini, tunaweza kuangalia, tunamsaidia kupitia hiyo matibabu. Kuna mwingine anataka kuanzisha biashara kama ya kuuza mboga, ya kuuza nini, hata mwingine anataka kuanza small cave. Kuna watatu ambao wako na small cave ambao ni memba wetu, na pia tunawasaidia, hata tunawainua kwa sababu sisi wenyewe tunakula pale, tunamuinua katika ile hali. Na pia kama ako na shida anakuja analeta, kama ni pesa kidogo wanamfadhili na anaendeleza hiyo hoteli yake. Tuko na wao wanachama kama hao.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao bado tunaendelea na chama chetu cha Jua Kali, kwa sababu kumekuwa na tatizo katika Jua Kali. Mara nyingi tumekuwa kupata misaada inakuwa shida kufikia walengwa, na tunakuwa na changamoto za hapa na pale tunapokuwa tunajaribu kujinasua kimaisha. Sasa tumejaribu kujiunga na Jua Kali, tukaunda group, tukakaa pamoja kwa ajili ya kusaidiana yale mambo madogo madogo, labda mwingine ameugua, kumsaidia hospitali hadi atoke, tuweze kutunza familia yake kitambo waweze kutoka. Tumekuwa katika hali kama hiyo, na wakati mwingine tunapatwa na vitu kama misiba, tunajaribu, tunakaa pamoja, tunapeleka watu kwao walikotoka.